Salama, hali yako? Salama, ungenivumilia kidogo na kazi mkononi. Nafikiri kwenye 12 nakuwa na nafasi nzuri. Dawa unaendelea kutumia?
Nini?
Dawa
Naendelea.
unaendelea kutumia?
Ile ya nani ya unga ile ya boksi imebakia boksi moja ndio naendelea nao, ila zile zingine bado situmii.
Boksi moja. Unatumiaje dawa?
Dawa
Mm.
uliniambia ile ya kuna moja natumia saa 1,
Mm.
uliniambia yani inapofika tu saa 1 nachemsha kama ndio kifungua kinywa, alafu ile ya uji
Mm. Mm.
natumia saa 2, alafu ile nyingine ya kusafisha damu saa 3.
Mm.
Kwa hiyo ya saa 3 mpaka saa 3 usiku,
Mm.
na hiyo ya uji tena mpaka saa 2 usiku, kwa sababu hiyo nyingine mara moja kwa siku.
Mm. Mm.
Eh,
Okay. Unakunywa kiwango gani cha dawa? Unakunywa kiwango gani?
Kwamba
Unakunywa kiasi gani cha dawa?
uliniambia ile ya asubuhi kikombe kizima, alafu ile ya uji huwa nakorogea kwenye uji naweka kama nusu kikombe, ndio naichanganya naichanganya na kunywa. Alafu ile nyingine uliniambia nusu mara tatu.
Ndio maana nimekuuliza, so nakumbuka nilikupima mara ya pili nikakupa muda, sijui kama nilikuuliza au vipi.
Mm.
Tumeandika pale kikombe kimoja na nusu, unatakiwa ukinywe chote saa 3.
Cha uji?
Acha cha uji kile cha dawa kusafisha damu 1.5.
Kikombe cha uji.
Yaani kikombe kimoja na nusu unatakiwa unywe ukiwa umechanganya na dawa cha saa 3.
Yaani tumeandika hivi, unachukua kijiko mfuto unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5,
Mm. Mm. Sawa
unachemsha, kinabakia 1.5.
sawa.
Unatakiwa unywe chote kile 1.5. Ndiyo unavyofanya. Sasa unapotizama hapa kwa kipimo chako kiko pale pale, na kwa uzoefu wangu sina hakika utanithibitishia wewe, kama unakunywa kikombe 1.5 hapa tungekuwa toka.
Mm.
Kama hunywi kikombe 1.5 tutaendelea kuchelewa hapa.
Yaani dokta, nakunywa yani kile kikombe ninapochemsha vile vikombe 2.5 alafu kikabaki kikombe 1.5, natakiwa ninywe yote kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Kwa maana yako ndipo inapochanganya.
Mimi najua kwa sababu hata pale wameandika
Msikilize sasa dokta anakuambia.
asubuhi
Ndio maana nimeuliza matumizi ya dawa kwa uzoefu wangu nilivyoona bado ya wiki hii niko pale pale wiki, nikawa na hofu na matumizi ya dawa.
eh, mm, sawa.
Ndio maana nikakuuliza matumizi ya dawa unafata jinsi ilivyo. Kikombe kimoja na nusu ni saa 3 asubuhi, kikombe kimoja na nusu ni saa 9 alasiri, kikombe kimoja na nusu ni saa 3 usiku. Je, ndio unavyokunywa?
Hapana, mimi nakunywa yani kwa kugawa ile nusu nusu.
Sasa unatuchelewesha,
Ndio maana sasa nakwambia umekosea kusikiliza.
Unamsikiliza?
unatuchelewesha. Sasa katumie kimoja na nusu kwa wiki moja uje tupime. Tutatoka hapa tulipo.
Sawa.
Kwa maana sasa ile dawa ya kifungua kinywa aitumie kwa wiki moja na nusu.
Kifungua kinywa ile wameandika kikombe kimoja na nusu inabakia kimoja.
Ile ni kikombe kimoja.
Saa 2 asubuhi ni kikombe kimoja, saa 2 usiku ni kikombe kimoja. Kikombe kimoja na nusu ni ya saa 3 ya kusafisha damu.
Cha uji sasa cha kusafisha damu,
Saa 3 asubuhi, saa 9 alasiri, saa 3 usiku. Sasa huyu alichokuwa anafanya anapunguza kiwango. Ndio maana tunachelewa kutoka hapa tulipo.
Mimi siku zote.
Sasa ushauri wangu, leo ni Jumamosi nafikiri. Naomba Jumamosi nyingine tukutane ili tuhakiki matumizi na tuweze kupata uhakika wa kipimo.
kwa maana apate sasa vile vipimo
Kwa naomba tena Jumamosi mapema mapema, sio kama saa hizi.
Ngoja niulize tena. Na uji ninapatia
Uji kikombe kimoja inatosha.
kikombe kimoja.
Saa 2 asubuhi na saa 2 usiku. Ila hii nyingine ndio itakiwa iende kwa haraka ili tumalize mapema.
Asubuhi kikombe kimoja na nusu,
na nusu
Saa 3 asubuhi,
saa
tatu.
saa 9 alasiri, saa 3 usiku.
9 kikombe kimoja nusu, na saa 3 usiku kikombe kimoja na nusu.